Jamii imetakiwa kuwa na umoja kwa kushirikiana ili kuleta maendeleo zaidi. Hayo yamesemwa na Mchungaji Josepharis Mtebe wa kanisa la AICT alipokuwa akifungua semina iliyohusisha washiriki kutoka sehemu mbalimbali iliyoandaliwa na mradi wa vikundi vya kuweka na kukopa wa Hope. Shirika hilo linafanya kazi na makanisa mawili kwa hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kanisa la AICT na EAGT. Hii ni Inland Media TZ, jina langu ni OPRAH Godfrey.
Kama kuna wimbo na kama kuna chorus ambayo nimewasisitiza watu kuiimba ni umoja. Wengine mmenisikia kila mahali ninaongea, ni umoja. Na kama kuna kitu kimelitesa kanisa hili pia ni kukosa umoja. Melitesa likaonekana dhaifu, likaonekana haliwezi kwa sababu tu ya kukosa umoja. Kama kuna kitu kimetesa jamii yetu na jamii zetu mahali popote ni kukosa umoja. Na tusiende mbali, turudi kwenye familia. Familia ikikosa umoja haiwezi kuendelea. Kama baba ana njia yake, mama ana njia yake, watoto wana njia yao, hawawezi kuendelea. Tusiongelee mbali sana, turudi kwenye familia. Na unajua hata kanisa bora ni lile linalotokana na familia bora. Kanisa bora huanzia nyumbani. Kwa hiyo umoja ukiimarika katika familia na wazo la umoja likabebwa na kupelekwa kanisani na kanisa likaimarika katika mawazo yale yale ya umoja, kutakuwa na kanisa fulani lenye nguvu sana, kwa sababu hata Waswahili walisema umoja ni nini kweli? Na utengano ni nini? Ni udhaifu. Ni udhaifu. Na zamani mimi nikiwa nafundisha na wale wengine tuliosoma tu elimu ya kawaida, tulikuwa na misemo mbalimbali kama hiyo, na mwingine unasema kidole kimoja hakivunji nini kweli? Yote haya yalikuwa yakisemwa katika jamii ili kusisitiza umuhimu wa umoja. Yaani hapo sijasema sana umoja katika Biblia, umoja katika ukweli wa jamii tunayoishi. Mnataka kufanikiwa, tunataka kufanikiwa kama familia, tunataka kufanikiwa kama kijiji, tunataka kufanikiwa kama kikundi, tunataka kufanikiwa kwa namna yoyote ile kama taifa. Ni lazima tuwe. Mwandishi wa Zaburi ya 133 anaongea kitu kikubwa kweli hapa. Anasema tazama jinsi ilivyo nini na kufanya nini? Ni jambo la msingi kabisa. Na wakati wa uumbaji wa Mungu unaweza kuona hata alivyokuwa anaumba siku ya kwanza, ikawa siku ya kwanza, na baadaye akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni nini? Ni chema. Na huyu anasema tazama ilivyo vyema, ni jambo jema ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Sasa kwa nini nilisema ingekuwa ni shida kama tungesema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja? Mwaweza kukaa pamoja, lakini kaa pamoja hata kama mko milioni 1, pasipo umoja hamwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ishu ya umoja, huwezi kusikia hata Waswahili wasingeweza kusema pamoja ni nguvu. Wasinge, nadhani walikuwa makini kweli. Kama wangetokea tuna kusema pamoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hapana, wanasema umoja ni nini? Mimi ninaiona huduma hii kuja kuwa mkombozi kwenye kanisa hili. Kama ninyi mlio viongozi na wawezeshaji huko, mkisimama vizuri, Mkawa mfano bora kwa wengine na kuhamasishana. Hivi karibuni nilikuwa Singida kwenye tathmini ya nini kinaendelea na huduma hii ya vikundi, lakini niliona hata uwiano uko tofauti, labda kwa sababu ya tamaduni zetu, kwamba kwenye vikundi vyetu hivyo tulivyo navyo wengi sana ni wanawake kuliko wanaume, si ndio? Baadaye nitapata nafasi tukiwa kwenye chakula, kama na mimi nitakula na ninyi wakati fulani, kuwauliza kwa nini inakuwa hivyo. Sasa kuhamasishana, tuwahamasishe na wababa kuwaonyesha umuhimu wa vikundi hivi. Lakini pia wamama wa baba wanaweza kuhamasika vizuri kama sisi tunaweza kuwa vielelezo vizuri kwao. Kule kwetu Ukerewe kule, mimi Mkerewe. Kule kwetu Ukerewe, wakati mwingine wakianza kuona mama, ngoja nisemee kwetu, mama anafanikiwa kuanza kupata fedha, anaanza kujenga kiburi cha kumdharau mbaba. Lakini kama akifanikiwa halafu bado unyenyekevu, upole, utu wema ukaendelea, bado anaweza kuwa hata chachu ya kumvuta baba pia kufanya vizuri kwenye vikundi vyetu. Tuangalie maeneo ambayo yana mashimo yanayosababisha wengine wasije, lakini pia kuwa sio wepesi wa kulopoka mambo. Wakituona tumemjifunza Kristo, kwa sababu huduma hii imeunganishwa na ibada. Mnapokutana mnasifu, si ndio? Mnasoma neno, si ndio? Mnafundishana neno la Mungu, si ndio? Mnaomba. Maisha yenu yanaweza kuwa sababu ya kubadilisha hata kijiji chenu. Wakawaona mlivyokuwa hamwezi, wakamwona mwenzenu alivyokuwa duni, wakaona sasa anainuka kwa sababu ni mmoja, ni mwanachama katika vikundi vya akiba. Hakika wanaweza wakaanza kutafuta kujua ni siri gani imetokea kwenu, halafu na wao wakafanya vizuri. Kwa kanisa, ninatambua hali ya uchumi. Tulifanya sensa ya waumini wa Africa Inland Church Tanzania, na sensa ile ilionyesha kwamba hata kama haikuwa na matokeo mazuri sana, lakini ilionyesha maisha ya WAIC wengi ni ya kipato cha chini. Ndivyo ilivyokuwa. Unaweza kukumbuka? Unaweza kukumbuka hizo asilimia? 76% ya waumini wa Africa Inland Church Tanzania ni wa kipato cha chini kabisa. Kwa hiyo hata uchumi wa kanisa hauwezi kuwa mzuri. Na ili uchumi wa kanisa uwe mzuri, ni lazima kanisa sisi tutafute namna yoyote ya kusaidia uchumi wa waumini uwe mzuri. Na pengine sisi kanisa ingekuwa ni ngumu kwetu, lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya shirika hili Hope International, Hope Tanzania, ambao wametusaidia kwenye eneo hilo ambalo linahamasisha watu kutumia rasilimali walizonazo, watu kutumia nafasi, fursa ya umoja kujitengenezea uchumi. Na tumepata habari nyingi za watu ambao wameanza kuona matunda bora ya umoja huu na vikundi hivi. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Tutaendelea kushirikiana. Na sasa tusisahau kitu kimoja. Unapopata pia, mnapofundishana habari ya kiroho na devotion zenu, wakati wa ibada zenu, kumbushaneni umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka iliyo bora. Kumtolea Mungu sadaka iliyo bora. Mara nyingi watu wengi wamejifunza kumtolea Mungu change. Wasukuma mnasema bodo. Hata zikiwemo noti mfukoni, atatikisa mpaka bodo aikute iliko. Bodo ni ile shilingi 100 ile ndogo. Kwa hiyo hata kama kuna noti ziko atazunguka. Akiipata, alafu ni wakati wa matoleo, kwaya inaimba sasa tunatoa matoleo, anaenda kwenye chombo cha matoleo na ameikandamiza sawa sawa hiyo bodo, na anajitahidi aisukume mkono uingie mpaka hapa, Ili mtu asijue ni bodo inawekwa, alafu humo ndani anaiachia bodo zinajaa. Alafu siku akiwa na harambee fulani ambayo anataka aonekane kwenye jamii, unadhani hata anaminya hivi? Akiwa na 10,000 anashika na vidole viwili anatupia juu kwa juu. Watie moyo kumtolea Mungu sadaka iliyo bora wakati wowote, si ndio? Kadiri unavyopata toeni zaka, mshukuruni Mungu. Kadiri unavyotoa ndivyo unavyopokea. Bwana asifiwe sana. Wetu wa vikundi vya akiba nimefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mimi kwa majina ninaitwa Anna Hans Makundi, ni mkurugenzi wa Hope International kwa upande wa nchi ya Tanzania. Hope ni shirika la kimataifa linalofadhiliwa na nchi ya Marekani, na Hope iko kwenye nchi zaidi ya 20, na hapa Afrika iko kwenye nchi nyingi, mfano Burundi, Rwanda, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Tanzania na hivi karibuni pia wameenda Benin. So Hope inajishughulisha na miradi miwili mikubwa. Mradi mmojawapo ni microfinance, lakini pia mradi mwingine ni vikundi vya kuweka na kukopa au kwa Kiingereza savings group. Kwa hiyo Hope inafanya kazi na makanisa ya Kiinjili, na kwa hapa Tanzania Hope tunafanya kazi na kanisa la AICT pamoja na TAG. Kwa hiyo kwa kifupi, katika huu mradi wa vikundi vya kuweka na kukopa tunalenga kuzifikia zile jamii ambazo hazijafikiwa kimaendeleo kwa ajili ya kuinua uchumi wao, lakini pia kuinua viwango vyao vya kiroho, kwa maana ya kwamba huwa tunaihubiri lakini pia tunaiishi Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa Mwanza tumekuja kwa partner wetu AICT katika hili tukio la retreat. Tuna retreat kwa ajili ya wawezeshaji wa vikundi vyetu vya kuweka na kukopa, ambapo kwa Kiingereza tunawaita church facilitators. Kwa hiyo tuko hapa Bwiru kwa siku 3, na katika siku hizi 3 tunajaribu kutathmini kazi tulizofanya kuanzia Januari mwaka huu, lakini pia kuomba zaidi, lakini pia kulisoma na kulitafakari neno. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametenda mambo makuu ndani ya muda mfupi. Maana tulianza huu mradi wa vikundi vya kuweka na kukopa rasmi mwezi wa 3, lakini namshukuru Mungu kwa matokeo makubwa ambayo tumeyaona, kikubwa ikiwa ni spiritual transformation au kubadilika katika viwango vya kiroho kwa wale washirika ambao tunafanya nao kazi, lakini pia kiwango kikubwa cha kuweka fedha, mamilioni ya fedha ambayo wameshaweka mpaka sasa kupitia vikundi ambavyo wameunda ambavyo ni zaidi ya 70, lakini pia kiwango kikubwa cha kukopa kwa maana ya kwamba tayari wameanza biashara na tayari wanaanza kuendeleza biashara zao, na tumeona Mungu akiwafanikisha. Linalonifurahisha zaidi ni ule umoja katika kanisa, kwamba wamama ambao ni wanachama wa vikundi pamoja na wale wa baba wamekuwa na ukaribu zaidi katika kupendana, wamekuwa na ukaribu zaidi katika kulihudumia kanisa, na tumesikia wachungaji na maaskofu wakisema ya kwamba sadaka zimeongezeka, shughuli za kujitolea kwa Wakristo katika hayo makanisa zimeongezeka, na hata watu wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kufanya kazi karibu na kanisa. Sasa sifa na heshima na utukufu tunamrudishia Mungu wetu, na tunaamini baada ya miaka 3 tutapata matokeo chanya zaidi ya ambavyo tumeona katika huu wa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo maombi yetu ni Mungu aendelee kuikuza huduma yetu ya vikundi vya kuweka na kukopa. Mbarikiwe na Bwana.
Amina.